Gilly Bonny Online TV.
Mfumo wa nchi yetu unanyima haki kwa wananchi wake wa kupata haki yao, hususan kwenye vituo vya polisi ambavyo viko kwenye nchi yetu. Ukitoka hapo, nilipofika kituo cha Dodoma, nilikutana na kesi moja tu ambayo ilinihuzunisha sana. Nilikutana na kijana mmoja anaitwa Joshua Danieli. Joshua Danieli ni kijana mwenye umri chini ya miaka 18. Nikamwambia Joshua Danieli, upo kituo cha polisi tangu lini? Akanambia nipo hapa kituoni zaidi ya siku 7 sasa. Unakosa gani? Akasema mimi Joshua Danieli nilipewa machuma na rafiki yangu, yani vyuma chakavu na rafiki yangu niende nikauze. Wakati nakwenda kuuza njiani nilikutana na rafiki yangu akiniona nilikuwa nimebeba hivyo vyuma. Na baadaye yule rafiki yangu aliposikia kuna mtu analalamika kama kuna vyuma vimeibiwa, akaenda kutoa taarifa kwake. Tukakamatwa wote wawili, aliyenipa vyuma na yule ambaye ameenda kuuza vyuma ambaye ni bwana Joshua. Sasa Joshua baada ya kukamata alishikiliwa kituo cha polisi. Baada ya kushikiliwa kituo cha polisi, Joshua na mwenzake mwenye vyuma walipeleka mahakamani. Walipopelekwa mahakamani, basi huyu ambaye alimpatia vyuma Joshua akauze akahukumiwa kwenda jela miezi 2. Lakini cha kushangaza, Joshua akaachiliwa huru. Nimemkuta kituo cha polisi ana siku 7 baada ya mahakama kumfunga mwenzake na yeye kuachiliwa huru, polisi walimchukua wakamrudisha tena kituoni. Sasa huyu ni kijana wa chini ya miaka 18. Siku 7 ndugu zake hawana taarifa. Mimi siku natoka ndio mama yake mzazi amepata taarifa kwamba kijana wake yuko pale kituoni. Wanashikilia watu na hawapatii watu nafasi ya kufanya mawasiliano na ndugu zao. Sasa mtoto wa chini ya miaka 18 umeweka kwenye selo ya watoto, ameshaachiliwa huru na mahakama, bado unamshikilia, unataka nini? Kwa hiyo majanga kwenye vituo vya polisi bado ni mengi na hayawezi kuisha. Sasa mtajiuliza, wakati huo wote mimi nimeshikiliwa na jeshi la polisi, waliniambiaje? Watu ambao wamenikamata walisema wamepewa maelekezo kutoka ofisi ya nishati na madini kupitia waziri wake ambaye ni waziri mwenye zamani January Makamba. Yalikuwa ni maelekezo kutoka ofisi ya nishati na madini, Wizara ya Nishati na Madini, ambaye waziri wake mnajua wote ni January Makamba. Walisema kutoka kwenye ofisi hiyo ndio kuna mtu amekwenda kupeleka taarifa zangu Dodoma. Na wakati tunaendelea kuhojiwa, niliambiwa kwamba waziri wa habari Mheshimiwa Nape Nnauye na waziri wa nishati na madini wamesema wanachukizwa sana na wakosoaji na wanaharakati wa mitandao ya wanaharakati wa mitandao ya kijamii, na wapo tayari kudili nao. Na mtu wa kwanza kudili nao ni mimi Twaha Mwaipaya. Nimekamatwa, nimekaa kwenye vituo vya polisi na sasa niko hapa natoa ushuhuda wangu wa kile ambacho kimenikuta. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nimesema nizungumze na ninyi, na nitasema sasa haya yote suluhisho ni nini? Kwa sababu sisi Baraza la Vijana na chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tulipewa jukumu la kupigania katiba mpya, na nitasema haya yote suluhisho lake ni nini. Hatuwezi tukawa tunapita kwenye maumivu tukija tuzungumze tu maumivu tusitoe suluhisho kwa serikali, kwani sisi hatujipambanii, sisi tunapambania kizazi ambacho kinakuja, na sisi tukiandika msingi mwema tutasaidia nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, au sisi kama Chadema, tunataka tuwe na tume huru ya utumishi wa jeshi la polisi, ili Mtanzania yoyote anayekutana na maswaibu kama ya kwangu kuwe kuna chombo cha kwenda kushtaki na kutoa malalamiko. Leo mimi nimeonewa na jeshi la polisi, malalamiko yangu napeleka wapi? Ili nilalamike na kusikilizwa, lazima niende nikatoe malalamiko haya haya kwenye kituo cha polisi, au polisi wako tayari kunisikiliza kwa leo? Tunahitaji kuwe na chombo huru ambacho Mtanzania yeyote akionewa kama ambavyo mimi Mwaipaya nahisi nimekoseshwa haki zangu za msingi, kuwe kuna tume ya utumishi wa jeshi la polisi, sisi twende tukatoe malalamiko yetu, na mtu yeyote atakayeonewa na jeshi la polisi kuwe kuna chombo hicho na aende akatoe malalamiko hayo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndio mapendekezo yetu sisi. Suluhisho la haya yote ni Watanzania wote, wanaharakati wa mitandao ya kijamii, viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali, wananchi kuungana kwa pamoja kuidai katiba mpya, katiba ambayo italeta suluhisho ya matatizo yote nchini. Na mimi baada ya kuachiliwa na jeshi la polisi na leo nipo huru, kazi hii tunaendelea kuifanya. Nitoe tu wito, nitoe rai kwa Watanzania wote wa ndani na nje ya nchi kwamba sisi Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8, siku ya vijana duniani, Vijana wote Tanzania nzima tutakusanyika katika mkoa wa Shinyanga kuadhimisha siku ya vijana duniani. Na katika kongamano hilo tumekubaliana sisi vijana wote Tanzania nzima tutavaa tisheti ambazo zitakuwa zimeandikwa maandishi ya katiba mpya, kutuma salamu kwa watawala ya kwamba suluhisho la matatizo ya Tanzania ni kupata katiba mpya. Vijana tupo tayari, nia tunayo, sababu tunazo na hatuwezi tukakata tamaa. Mwisho, baada ya kumaliza press yangu hii kuzungumza na waandishi wa habari, nitaanza safari moja kwa moja kuelekea mkoa wa Dodoma kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya tarehe 12, kuripoti ofisi ya RCO, ambapo kwa maelekezo mbalimbali yametolewa kwamba huenda siku ya kesho nikapelekwa mahakamani. Nipo tayari kukinywa kikombe hicho. Mtu yeyote asikate tamaa akajiona yuko salama. Hakuna aliye yuko salama kwenye mfumo kama huu wa kupewa maelekezo na yakatekelezwa kinyume cha sheria. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kukaribisha maswali kama yapo. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Asante. Samahani, mimi sio mwandishi wa habari, lakini pia ni Mtanzania ambaye nahitaji kufahamu. Mimi sio mwandishi wa habari, lakini ni Mtanzania ambaye nahitaji kufahamu baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa hapa. Kwa hiyo kama nina nafasi pia na mimi ya kuweza kuuliza maswali pia, ningeomba labda nipewe nafasi.
Asante. Kwa wale ambao ni wanachama wafuasi tutazungumza baadaye, ila huu ni mkutano na waandishi wa habari. Kwa waandishi wa habari, kama hakuna maswali, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuja. Msisite tena pale tutakapowakaribisha siku nyingine tena. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.